Sasa taasisi ya wataalamu wa lishe hapa nchini imesema kwamba itachunguza bidhaa za chakula zinazouzwa humu nchini ili kuhakikisha zinaafiki viwango vya usalama vinavyohitajika.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Daktari David Okeo alisema uchunguzi huo unalenga kuhakikisha usalama wa chakula kinachouzwa humu nchini unafikia viwango vinavyohitajika na kukinga wananchi dhidi ya kuuziwa bidhaa ambazo ni hatari.
Taasisi hiyo imesema hatua hiyo ni sehemu ya kanuni katika majukumu yake ya kulisaidia shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini kuhusiana na kazi yake.
A lot of foods which are sold in the supermarkets and other outlets which have labels probably may need to be confirmed. Now, Kenya Bureau of Standards do not do tests to review what is in a food product. We do that because we have the mandate in our act to actively review foods with the nutrients claims, with the nutrition claims. And when we do that, we look at the value chain process, which means we look at the processes around the processing, from raw material to the product itself and distribution.